Akasema Ray tena nyimbo za kubembeleza hatari. Mtu ambaye anafahamika kama Candy the Beauty kaweka emoji za kucheka, Wainashi Wine kaweka emoji za fire, TZ Oxygen kaweka emoji za kubali, lakini Wiki Black kaweka emoji za kucheka afa kamaliza na emoji za fire. Akili kubwa TZ kaweka emoji za love, Manuel Tony 3 kasema banga, Selemani kaweka emoji za fire, lakini Chuma Fans kasema ngoma kali sana, lakini Lode Culture kaweka emoji za fire, mwingine kaweka emoji za love, lakini huyu mwingine kasema namba 1 YouTube kabla ya saa 7 mchana, na mwingine kasema Van Boy moto. Alafu mtoto wa Jangwani kasema kaka ngoma mpya au akamtag Diamond Platnumz, na mtu mwingine kasema hit baada ya hit, alafu mtu mwingine kasema wameua. Najua nataka ufahamu kwamba hizo comments zimeweza kutokea wapi. Najua nataka kufahamu kwamba Diamond Platnumz kwa nini nyumba ambayo anaishi this time around inataka kuuzwa, na najua nataka ufahamu ni akina nani ambao wanataka wanunue nyumba hiyo. Nataka nikusogeze na story nzima mwishoni mwa video hii. Usisahau kundondesha maoni kwenye comment section, lakini kulike, kushare na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kuumiza kinoma noma. Ukiona maandishi hapo chini ya video hii yameandikwa subscribe, utaweza kuyabonyeza. Ukishayabonyeza tu yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga na familia ya Elly Media na zile infotainment zote kali kutokea ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania ambazo tutakuwa tukizi unlock, utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzi access. Sasa kikubwa ni pale ambapo mapema leo Diamond Platnumz kupitia katika ukurasa wake ameweza kuwasanua watu kwamba kule YouTube tayari kishanuka. Kimenuka vipi? Amewaelekeza watu kwamba tayari mwanadada Zuchu kutokea katika lebo ya WCB Wasafi pamoja na Rayvanny Vanny Boy Toy la Kichina kwamba tayari washaachia nyimbo yao ambayo inafahamika kama Number 1. Baada ya Diamond kuwa amewasanua watu kupita katika ukurasa wake wa Instagram ambao this time around una followers karibia milioni 9. Watu waliweza kudondoka na comment ambazo nimeanza kukusogezea mtazamaji wangu. Kama ufahamu, in case you don't know, this time around ngoma ambayo tunaizungumzia inafahamika kama Number 1, ngoma ambayo ameimba Zuchu pamoja na mtu mzima Rayvanny Vanny Boy. Ngoma hii imepanda masaa mawili yaliyopita katika YouTube channel ya mtu mzima Rayvanny Vanny Boy, lakini imepata viewers 71,000, imepata likes 8,600, dislike 269, lakini imepanda katika YouTube channel ya mtu mzima Rayvanny Vanny Boy ambayo ina subscribers milioni 2.13, kitu ambacho si cha kawaida pia. Sasa kitu kizima ambacho kinaendelea this time around katika mitandao ya kijamii kinaendelea kutrend, ukiachana na issue za Harmonize kutrend na ngoma yake kama inafahamika kama Ushamba. This time around kitu ambacho kina trend kinahusiana na nyumba ya Diamond Platnumz King COZ Chibudi Chibude Simba kutoka katika mboga ya Tandale kuweza kupigwa mnada. Nyumba inauzwa vipi? Nadhani kusogeza na story nzima. Kama unakumbuka mapema Mei 12 Diamond Platnumz akifanya interview na kituo chake cha Wasafi TV aliweza kufunguka na kusema kwamba moja kati ya apartment ambazo anaishi this time around kule Mbezi si nyumba yake. Anasema si nyumba yake, na aliweza kueleza sababu kwa nini anaishi kwenye nyumba ya kupanga, na sababu hizo zilitoka kwamba Diamond Platnumz sehemu ambazo wamejenga ziko nje kidogo ya mji, for example Kigamboni, vile vile amejenga Madale, ni sehemu ambazo ziko nje kidogo ya mji, lakini yeye alikuwa anahitaji dream house ambayo inapatikana maeneo fulani hivi ya Kishua and all that, na akaweza kupata nyumba hiyo ambayo inapatikana Mbezi, nyumba ambayo ilikuwa ina zile components zote ambazo Diamond Platnumz alikuwa akizihitaji kama international artist kutokea ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Baada ya kuwa amepata nyumba hiyo, aliona bora apange kuliko kuishi Madale na sehemu ambazo ziko pembeni, na ndio maana this time around mtu mzima Diamond Platnumz anaishi Mbezi Beach. Lakini kikubwa inabidi ufahamu kabisa kwamba mwenye nyumba hiyo ambayo Diamond Platnumz anaishi ameweza kuweka wazi kabisa kwamba hiyo nyumba inauzwa na baadhi ya status zimeshaanza kusambaa. Na moja kati ya vitu ambavyo unabidi uvifahamu ni kwamba bei ya nyumba hiyo haijawekwa wazi. Watu wengi wanadai kwamba huenda Harmonize ni moja kati ya watu ambao wataingia katika kinyang'anyiro cha kuweza kununua nyumba hiyo. Je, ataweza ikitokea Harmonize akaweza kununua nyumba hiyo, ataweza kumuondoa aliyekuwa bosi wake kipindi yeye hajatoka toka mwaka 2015 mpaka anamwachia kwamba dogo kajitegemee mwaka 2019? Je, ni kitu gani ambacho kita happen? Je, Diamond Platnumz ataweza kuinunua nyumba hiyo na kuweza kuendelea kuishi ndani ya apartment hiyo ambayo inapatikana Mbezi Beach jijini Dar es Salaam? Utaweza kuniondeshea maoni yako kwenye comment section, lakini kikubwa ni pale ambapo inabidi ufahamu kwamba endapo Harmonize akiamua kununua nyumba hii, Itakuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vinaendelea kuhesabika kama fitina kwa mtu mzima Diamond Platnumz King sio Zee Chibudi Chibude. Kama unafahamu na unakumbuka kabisa kitu ambacho kinaendelea this time around, sio tu ushindani wa kimuziki, lakini ni upinzani mkubwa uliopo kati ya mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi pamoja na Diamond Platnumz, kutokana kwamba Harmonize siku ya jana kupitia katika comment ya ukurasa fulani wa Umbea aliweza kuweka wazi na kusema kwamba WCB Wasafi ni moja kati ya watu ambao wanamzuia yeye au wanawazuia watu wa media tofauti tofauti wasimpost Harmonize and all that, na kudai kwamba ni watu ambao wanampaisha na kumpa kiki. Kupitia katika ukurasa huo wa Udaku, mtu ambaye unafahamika kama Udaku TZ waliposti swala la kizushi, msanii kuvaa heleni za kike na kusuka nywele mbinjuo, huo ni ujanja au ni ushamba? Baada ya kuwa ameposti hivyo, Harmonize akuona taabu, aliona bora adondoke katika ukurasa huo na kuweza kuandika hivi: umri wako mdogo sana, kwa nini unakubali kubebeshwa mzigo wa chuki? Pia utaweza, utaimili? Maana mie ndo kwanza naanza safari. Kama aliyekutuma inamshinda, utaweza wewe? Uliambiwa usiposti kabisa picha zake apotee. Naona imekushinda, unaposti vile vya kunichafua ambavyo mwanzo walikukataza, walikwambia unanipa promotion. Huoni kama unawadisappoint wenzio? Usinipe promotion kaka, kaa karibu kimya. Kaa kimya kama mwanzo. Hicho ndio kitu ambacho alikisema Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo, wengi wakimfahamu kama mbunge kutokea Tandahimba mkoani Mtwara. Sometimes amekuwa akitumia majina tofauti tofauti kama vile Half Man Half Machine. Sasa in case you don't know, pia baada ya mtu mzima Rayvanny, Vanny Boy na Zuchu kuwa wameachia ngoma hiyo, lakini kikubwa ni pale ngoma ya ushamba ya mtu mzima Harmonize bado imekaa number 1 on trending. Ngoma hiyo inafahamika kama Ushamba, mpaka muda huu imetazama na watu milioni 1.8, imepanda siku nne zilizopita katika YouTube, lakini imepata likes 34,000 na dislike 3600. Imepanda katika YouTube channel ya mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo Mbunge ambayo ina subscribers milioni 2.11. Sasa mimi ambacho nategemea, mtazamaji wangu, nategemea kwamba una mtazamo wako katika hili, ni kitu gani ambacho kinaendelea this time around. Je, unaona ngoma ya number 1 na Ushamba ni ngoma gani ambayo ni kali? Je, unaona mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi ana uwezo wa kuweza kununua nyumba ambayo anaishi baba yake kimuziki na si mwingine ni Father Abraham Diamond Platnumz King sio Zee Chibudi Chibude? Najua na maoni yako na mtazamo kuhusiana na swala hili. Sasa maoni yako na mtazamo kuhusiana na swala hili utaweza kuweka vipi? Utaweza kundondeshea maoni yako kwenye comment section, lakini like, share na kusubscribe utakuwa kati ya watu ambao mmeweza kuumiza kinoma noma. Ukishabonyeza maandishi ni mekundu hapo chini yameandikwa subscribe, yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga na sisi na update zote kali ambazo tutakuwa tukizi unlock up Elly Media, utakuwa mtu wa kwanza kuweza kuzi access. Vile vile usisahau kutufollow katika mitandao ya kijamii YouTube, Instagram, Twitter, kupitia kwa jina la Elly Media. Boom shakala.